Kwa hiyo wito wangu kwa wanawake, tujiamini, tujitume, tujue kwamba tunaweza, yani kwamba tunaweza, hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Ukizungumzia vyombo vya ulinzi na usalama vinavyothamini mchango wa mwanamke hapa Tanzania katika nafasi za kitaifa na kimataifa, kamwe huwezi kulipa kisogo Jeshi la Magereza. Na ushahidi ni huu hapa baada ya PHQ Habari kufanya mahojiano na mmoja wa watumishi hao.
Kwa majina naitwa Mhandisi Bonanza Charles Malata, mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Magereza. Nipo makao makuu ya Jeshi Dodoma, kitengo cha ujenzi.
Kwa siku za hivi karibuni kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025 ulikuwa na ziara nchini Afrika Kusini. Ziara hiyo ilikuwa inalenga nini?
Asante. Niliteuliwa na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza, Afande Kamishna Jenerali Jeremia Katungu, kuweza kuambatana na wenzetu Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwenda Afrika ya Kusini kwa ajili ya semina ya Training the Trainers ambayo ilifanyika katika chuo cha vita cha Afrika ya Kusini. Semina hiyo ilifanyika kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 27. Na lengo la semina hiyo kwa maana ya kuwa train wale trainers ni kwa ajili ya kuwawezesha kuwa na uelewa mmoja katika kutoa uelewa kwa maafisa na askari wengine wa ndani ya vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kuwakilisha katika ulinzi wa amani maeneo mbalimbali ikiwemo Umoja wa Mataifa, misheni za Umoja wa Mataifa, misheni za SADC na misheni za AU kwa maana African Union.
Unafikiri ni kwa nini mkuu wa jeshi aliamua kuteua wewe?
Mkuu wa jeshi ameweza kuniteua mimi kwa sababu nina experience ya mambo ya peacekeeping missions, kwa sababu nilishawahi kushiriki kwenye mission za ulinzi wa amani Umoja wa Mataifa mwaka 2015 mpaka 2017, almost miaka miwili kule Congo, DRC Congo, ambapo nilienda kama hapo awali nilijitambulisha kwamba mimi ni mhandisi. Kwa hiyo nilienda kule kama mhandisi katika mambo ya magereza. Kwa hiyo niliweza kushiriki kwenye sehemu mbalimbali ikiwemo Kisangani, Bunia na maeneo mbalimbali katika province hizo mbili ambazo nimezitaja. Kwa hiyo kwa sababu nina huo uzoefu na uelewa wa shughuli mbalimbali zinazofanyika kwenye missions za ulinzi wa amani nikiwa kama afisa magereza. Hivyo basi ni imani yangu mkuu wa jeshi aliona kwamba kupitia hiyo naweza nikaweza kuwapa hiyo elimu na wengine kuwa na uelewa sahihi nini ambacho correction officer kwa maana ya afisa magereza anapaswa kufanya wakati akiwa anashiriki ulinzi wa amani kuweza kusaidia nchi ambayo ameweza kupelekwa.
Utaratibu wa mafunzo kwa maana ya semina ambazo ulikuwa umeenda huko nchini Afrika Kusini, huwa unafanyika kila baada ya muda gani na kwa utaratibu upi?
Sasa kwa hii ambayo nimeenda Afrika Kusini inaratibiwa na wenzetu Jeshi la Wananchi. Jeshi la Wananchi ilionelewa kwamba ni vema vyombo vya ulinzi na usalama wa nchi nchini kwetu na nchi nyingine za SADC, kwa sababu tulipokuwa kule Afrika Kusini kwenye hiyo semina tulikuwa nchi 8 ambazo ni nchi katika ukanda huu wa SADC, Kuna nchi sisi Tanzania, South Africa ambao ni mwenyeji, alikuwepo Msumbiji, Zambia, Malawi, Namibia na nyinginezo, ambako majeshi mbalimbali kwa maana ya majeshi ya nchi husika, polisi na magereza tulikuwa ni washiriki. Kwa hiyo lengo zima ilikuwa ni kuweza kupeana maarifa, kujuana, kusomana, kwa maana kwamba kila mmoja awe anauelewa wa nini mwenzake anapaswa afanye akiwa kwenye mission za ulinzi wa amani. Lengo kuu ya hiyo semina ilikuwa ni kupeana uelewa wa pamoja wa nini kila chombo cha ulinzi na usalama ambacho kinashiriki kwenye ulinzi wa amani kinafanya nini, na uelewa wa jumla kwamba kwenye hizi peacekeeping mission jinsi zinavyotekelezwa.
Umesema ya kwamba jeshi la magereza na jeshi la polisi mlikuwa washiriki, kwa maana semina yenyewe ilikuwa inaratibiwa na wenzetu wa jeshi la wananchi. Nataka nielewe kwenye upande wa jeshi la magereza, mtumishi mwingine ambaye ulikuwa naye katika mafunzo hayo.
Okay. Kwenye mafunzo haya tulikuwa maafisa wawili kutoka kwenye jeshi letu, ambapo mimi niliambatana na afisa mwenzangu mrakibu mwandamizi wa jeshi la magereza Manase kutoka chuo chetu cha mafunzo ya awali Kiwila kilichopo huko Mbeya.
Kimsingi haya mafunzo ambayo yanaratibiwa na mifumo ya kijeshi katika mataifa husika ya SADC yanalenga katika ulinzi wa amani kama ambavyo unaelezea, lakini nataka nielewe mtazamo wako. Kwa miaka ya hivi karibuni nimeona baadhi ya mataifa yakiwemo ya SADC migogoro inazidi kuongezeka. Unafikiri ni kwa kiasi gani au ni kwa namna gani ya mafunzo hayo ambayo mnayapata walau itasaidia kupunguza kama sio kuondoa kabisa hii migogoro iliyopo katika kanda hii?
Ni kweli. Unajua hizi misheni za ulinzi wa amani uanzishwaji wake unategemea na makubaliano ambayo yanafanyika kati ya nchi husika yenye mgogoro na wale ambao wanataka kupeleka misheni kwenye eneo husika. Kwa hiyo haya mafunzo ambayo tumeyapata sisi ni wawakilishi tu wa wengine kwenye ndani ya vyombo mbalimbali vya majeshi yetu. Kwa hiyo uelewa ambao tumejengewa na sisi tunaenda kuwajengea wengine ndani ya majeshi yetu na majeshi mengine, kwa sababu nimesema tunatakiwa tusomane. Kwa hiyo mimi nitaenda kwenye jeshi lingine, tutajengeana uwezo wote kwa pamoja, tutaelewa, na mimi ndani ya jeshi yetu tutatoa uelewa kwa wenzetu wengine ambao wanatarajiwa kwenda kwenye missions mbalimbali. Kwa hiyo kwa sababu kupitia hii seminar tumeweza kujua nini ambacho tunapaswa kufanya. Kwa sababu kwa mfano nikielezea mimi kama afisa magereza, tuna majukumu yetu ya kufanya. Sisi majukumu yetu makubwa kama correction officers tukiwa kwenye missions mbalimbali, majukumu yetu makubwa ni mawili, naweza nikasema ni mawili, kwamba tuna advise na tuna advise na tuna mentor. Kwamba kwenye ku advise, una advise nchi husika kulingana na mandate ya mission husika ambayo umeenda ku save, kwamba unatakiwa advise, kwa sababu tunajua, tunauelewa kwamba nchi fulani inavyokuwa na machafuko, vitu vingi vinakuwa vimecollapse, kunakuwa kuna mvurugano mkubwa. Kwa mfano nikielezea nikitoa experience yangu mimi ambayo nimeshiriki kwenye UN Mission Congo na almost 2 years, 2015 mpaka 2017, unakuta hakuna uelewa wa nini kinapaswa kifanyike kwenye magereza. Unakuta hakuna Hakuna afisa wa magereza pase kwamba anauelewa kwamba hapa nataka kufanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tuna mentor, tunawapa elimu, tunawaelezea, tunawafundisha kwa kushirikiana na maofisa wa nchi husika, wa serikali husika. Kwa hiyo tunawapa elimu, tunawashauri, lakini pia tunarely na United Nations zile rules. Kwa mfano kuna rules, kuna Mandela Rule. Mandela Rule inaelezea nini kinatakiwa kifanyike gerezani, jinsi ya kuwahandle wale wafungwa, haki za wafungwa, hata haki za wanatakiwa waishi kwenye mazingira gani, yani zile selo zinatakiwa ziweje. Pia tunashirikiana na vyombo entities nyingine ambazo zinafanya kazi na Umoja wa Mataifa. Nikizungumzia sasa hizi mission za Umoja wa Mataifa, jinsi ya kusaidia serikali kupata uelewa wa sheria, aziwe applied sheria tu ambazo ziko ndani ya UN, lakini pia unaweza ukashauri ku revise sheria zao ili tu kuwe kuna haki katika sheria, katika kuwa handle wafungwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila chombo husika kinakuwa kina majukumu yake ya kufanya. Kwa hiyo kupitia semina hii, uelewa ambao tumeupata wa kila jeshi husika, tukiwa kwenye mission kwa kushirikiana, kila mmoja anaweza akashirikiana na mwenzake kuona kwamba ile mandate ya mission inaweza kufikiwa accordingly.
Kimsingi umefanua vizuri kulingana na majukumu yako kama afisa wa jeshi la magereza. Na tunapozungumzia katika mataifa ambayo yamepiga hatua kwa kuheshimu haki za wafungwa ambao wako magerezani, kamwe huwezi ukaliacha jeshi la magereza nchini hapa Tanzania. Lakini ikumbukwe katika ukanda huu wa SADC, yamkini yapo baadhi ya mataifa ambayo hayajafikia viwango vya kuheshimu haki za wafungwa kama ilivyo Tanzania. Na wewe ni afisa wa jeshi la magereza ambaye umetoka Tanzania na umeendelea kupata uzoefu na mafunzo mbalimbali. Ni kwa namna gani uzoefu huo unaweza ukasaidia mataifa mengine ambayo hayajafikia viwango vya kuheshimu haki za wafungwa kama ilivyo Tanzania?
Tuna uwezo wa kufikia. Unajua kuna sheria za ndani ya nchi husika na kuna sheria za Umoja wa Mataifa. Sasa tunatofautiana katika hata hali za kiuchumi, kwa sababu ukiangalia kwenye sheria za Umoja wa Mataifa ambazo sisi Tanzania tunazi apply, kwa sababu unaangalia dormitories kwa maana ya malazi ya wafungwa, sehemu ambazo wanalala zinapaswa ziweje. Unakuta siku hizi kuna tofauti na zamani, unakuta kuna maselo mazuri, kuna vitanda, kuna wanapata vile ambavyo vinastahili kupata kulingana na sheria zetu za ndani na sheria za Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo hata hizo nchi nyingine ambazo bado hazijafikia huko ambako sisi tumefikia, at least sio kwa 100%, lakini tunafikia huko, kwa sababu sasa hivi kwa mfano nchini kwetu naona tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hata katika hii hali ambayo ametuwezesha kuweza kuendesha kesi kimtandao. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba haki za wafungwa zinapatikana kwa muda mwafaka, kwa maana wale ambao bado hawajahukumiwa wako magerezani kama mahabusu wanaweza wakasikizwa kwa mapema, aidha wakapata hukumu yao wakaendelea kutekeleza hukumu yao au wakatoka kulingana na haki ambavyo itakuwa kwa wakati. Kwa hiyo hata hizo nchi nyingine wakiweza kupata elimu kupitia hata hizi semina ambazo tunafanya, kuweza kuwa na uelewa kwamba wa haki za binadamu zinatakiwa ziweje, ukifuatia kwenye Mandela Rule, ukifuatia kwenye rule tofauti tofauti za kuna Bangkok Rule, ukifuatilia kwamba mwanamke wa gerezani anatakiwa awe maintained kivipi, basi kupitia hivi semina mbalimbali, kupitia kusoma, kupitia kushiriki sehemu mbalimbali za makongamano ambayo yanaelezea haki za wafungwa, tutafika kwa pamoja.
Kama nimekupata vizuri, umezungumzia kwamba mataifa mengine hayajafikiwa viwango vizuri vya kimataifa katika kuheshimu haki za wafungwa kutokana na kutofautiana katika uchumi na wakati mwingine baadhi ya sheria.
Kwa mtazamo wako, nafikiri nini kifanyike ili kuhakikisha na mataifa mengine licha ya utofauti wa kisheria na changamoto za kiuchumi, lakini at least waweze kufikia vile viwango vya kimataifa katika kuheshimu haki za wafungwa?
Ni kushirikiana, specifically kwa hizi nchi za SADC, tukiwa wamoja, tukishirikiana, kwa sababu sasa hivi kwenye SADC kuna makongamano mbalimbali ya hizi vyombo vya magereza vinashirikiana, vinapeana taarifa, vinakutana. Kama tukikumbuka hivi karibuni sisi Tanzania tulikuwa wenyeji kwa upande wa magereza, nchi za SADC tulikutana. Kwa hiyo tunapeana taarifa, tunasomana, tunaambiana, tunaelekezana, tunasaidiana. Kwa hiyo kwa kushirikiana tutafanikisha kufuata zile taratibu ambazo zinapaswa kufuatwa kulilai kwenye hizi sheria za Umoja Mataifa, kuweza kuwa katika hali nzuri zaidi kwa ajili ya kuwalinda hao wenzetu ambao wapo kwenye hizi institute zetu.
Umesema semina hii ni kwa ajili ya kujengea uwezo nyinyi ma trainers ili angalau muweze kuwa na mifumo ambayo kimsingi inafanana na kujuana. Sasa nataka nipate kutokana na mafunzo haya ambayo umeweza kuyapata katika muktadha wa jeshi letu yatasaidiaje, lakini pia katika muktadha wa kitaifa.
Mafunzo haya yatatusaidia kama nilivyosema pale awali kwamba sisi wawili tulikuwa ni wawakilishi kutoka kwenye jeshi letu. Kwa hiyo kupitia mkuu wetu wa jeshi tumependekeza, tumeshauri kwamba sisi tuweze kuwa na utaratibu wa kuwapa elimu wengine, specifically wale ambao wanakuwa wamechaguliwa kwenda kwenye hizi missions za Umoja Mataifa au baadaye kama ikipendeza kwenye SADC, kwenye AU. Kwa mfano hivi karibuni tumeweza sasa hivi kama ambavyo mimi nishawahi kushiriki kwenye UN missions za DRC Congo, kuna maafisa wetu kutoka ndani ya jeshi letu watatu ambao wawili wapo Sudani ya Kusini na mmoja yuko Somalia. Kwa hiyo alikadhalika kuna wengine bado wapo kwenye matarajio ya kuweza kwenda kuhudumia kwenye hizo missions. Kwa hiyo kabla hawajaenda ni vema wakawa wanapata elimu, wakawa tunawawezesha kuweza kujua kwamba kule wanakoenda wanatakiwa kwenda kufanya nini kama correction officers. Kwa hiyo hii semina ambayo tumeipata na sisi tukiwezesha ndani ya jeshi kuweza ku impact hii knowledge ya uelewa wa nini tunapaswa kufanya kama correction officers tukiwa kwenye hizi missions, itasaidia afisa au askari anavyoenda kusave kwenye hizo mission, anaenda akiwa yupo full package ya kwenda kusave wenzetu ambao wapo kwenye hizo shida. Yeah.
Labda nigusie kitu kingine katika mifumo ya mafunzo. Lugha ni kiwakilishi cha kupitishia mafunzo, lakini haya mataifa ya SADC ikumbuke kuwa kuna mataifa yanayotumia lugha ya Kiswahili, mfano Tanzania, lakini pia kuna mataifa yanatumia lugha ya Kireno, mfano Angola na Msumbiji, na vile vile kuna mataifa yanatumia Kifaransa, mfano DRC, lakini pia yapo mataifa yanatumia Kiingereza, kwa mfano South Africa, Malawi na Zambia na mengineyo. Sasa huwa mnafanya fanyaje ili kuhakikisha kila mtu anapata uelewa mzuri mbali na lugha kuwa na mataifa ambayo yanakuwa na lugha tofauti?
Okay, ni sahihi, lakini ikumbukwe kuna lugha ambazo ziko kimataifa. Kuna lugha ambazo ziko kimataifa. Kuna Kiingereza, kuna Kifaransa, kuna Arabic. Nazikumbuka hizo kwa haraka haraka. Kwa hiyo
Na Kireno.
na Kireno ni sahihi, lakini mission nyingi lugha ambazo zinatumika ni Kiingereza na Kifaransa.
Kwa hiyo ukiwa na uelewa wa lugha nyingi zaidi ni advantage ambayo utakuwa nayo au taasisi itakuwa nayo endapo kama maafisa na askari wakiwa na uelewa wa lugha nyingi zaidi, ikitokea kwamba kuna uhitaji wa kwenda kusaidia wenzetu kwa maana hizi peacekeeping missions, basi inakuwa ni rahisi kuwa deployed kwenye hizo mission kwa sababu unakuwa na uelewa wa lugha nyingi. Kwa hiyo emphasize inatakiwa iwekwe pia kwa mtu binafsi, hata kwa kama ikiwezekana hata kwa jeshi kuwe kuna uwezeshwaji wa kuweza kuwa na uelewa wa lugha nyingi zaidi, specifically hizi ambazo zinatumika kwenye Umoja wa Mataifa.
Okay. Nafasi ya mwanamke katika jamii. SSP Malata, wewe ni mwanamke. Na wanawake wengi kimsingi kihistoria wamekuwa hawajitokezi sana sana, yamkini ni mifumo ya kihistoria kama sio masuala ya kiuchumi na kadhalika. Nataka nielewe wewe umepenya penyaje katika changamoto hizi za mikwamo ya kuhakikisha wanawake wanaibuka.
Sidhani kama kuna mikwamo. Tunasema kuna msemo unasema mwanamke akiwezeshwa anaweza. Lakini sasa hivi tumeamka, wanawake tumeamka, tunajiwezesha pia, na hata kama tukiwezeshwa tuna uwezo wa kusimama kwa miguu yetu na tukasonga mbele. Kwa hiyo mimi binafsi, mimi ni engineer, mimi ni civil engineer, lakini pia ni afisa wa jeshi la magereza. Sasa tunasema katika jamii ukimwelimisha mwanamke mmoja umeelimisha umma, kwa sababu mwanamke ni mzazi, na katika vizazi hivyo kuna watoto wa jinsia zote, wanawake na wanaume. Kwa hiyo endapo mwanamke ameelimika, anajua umuhimu wa elimu, basi ni rahisi kuwezesha hiyo elimu kwa nguvu zote kwa watoto ambao anao au ambao wamemzunguka yeye na jamii kwa ujumla.
Nini wito wako kwa wanawake ambao yamkini pamoja na fursa zilizopo za wanawake kupata nafasi, kwa mfano jeshi letu, kwa jeshi kwa kweli ametoa nafasi kubwa kwa wanawake, hajawatupa nyuma, na ndio maana wewe umekuwa miongoni mwa wanawake, lakini upo uwezekano bado wapo wanawake ambao hawajiamini kama wewe. Nini wito wako kwa wanawake ambao hawajiamini hasa katika masuala ya kimataifa?
Wito wangu ni tujiamini, kwa sababu tumeumbwa kijinsia, tumeumbwa tofauti, lakini ukiwekeza nguvu na imani hakuna ambacho hakiwezekani. Ukijituma, ukijielewa, ukijitambua kwamba wewe ni nani na unapaswa ufanye nini, wapi, wakati gani, basi sidhani kama kuna kitu ambacho kinashindikana. Kwa hiyo wito wangu kwa wanawake, tujiamini, tujitume, tujue kwamba tunaweza, yani kwamba tunaweza. Hakuna kitu ambacho kinashindikana ukimshirikisha Mungu. Na pia shukrani zangu pia kwa mkuu wa jeshi Afande Jeremia Katungu. Kwa kweli wanawake anatuwezesha. Ukiangalia katika sehemu mbalimbali, hata katika vitengo mbalimbali, kwa mwanamke ambaye anajielewa na anaweza, basi anaweza akafanya chochote, akaaminiwa kufanya chochote kile.
Malengo yako, wewe ni afisa ambaye kimsingi bado ni kijana, tena kijana sana. Nini malengo yako au ndoto zako kule unakoelekea?
Ndoto zangu ni kuendelea kuitumikia nchi yangu, Kuendelea kuitumikia nchi yangu ndani ya nchi, hata nikiendelea kuaminika nje ya nchi, kwa sababu ukiwa afisa especially kwenye haya majeshi yetu unabeba taswira kubwa ya nchi, na ni ndoto yangu na ni hamu yangu kuendelea kuiwakilisha nchi katika maeneo mbalimbali, sio tu kwenye mambo ya peacekeeping, hata kwenye shughuli nyingine ambazo zitahitaji uwepo wa mtu kama mimi, kwa maana ya taaluma, kwa maana ya professional ambayo niko nayo, hata kwa maana ya kazi yangu, kwa maana ya uaskari. Kwa hiyo hayo ni matarajio na tumaini yangu. Yeah.
Umeelezea mafanikio mengi kutokana na mafunzo haya, ikiwemo kupata uzoefu, maarifa na kadhalika. Lakini kila penye mafanikio hapakosi changamoto. Ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo hasa mnapoingia katika mafunzo haya ya kimataifa?
Changamoto, kwenye mafunzo hakuna changamoto. Hakuna changamoto zaidi apart from kuwa na faida. Kwa sababu unapoenda kwenye hizi semina ambazo ni za kimataifa, unakutana na wenzako kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo unakuwa na nafasi nzuri zaidi na kubwa kuweza kushare vitu mbalimbali kitaaluma, hususan kuhusiana na mambo ya jeshi. Kwa hiyo unakuwa na faida nyingi zaidi, unajifunza, unaelimika pale ambapo unaona kwamba kumbe hapa unaweza ukapata uelewa na ukajifunza kwamba kumbe hiki kitu kinapaswa kiwe hivi. Unakuwa na uelewa kiasi kwamba unajijengea pia kujiamini zaidi. Yeah. Kwa hiyo faida ni nyingi, hasara ni negligible. Naweza nikasema ni negligible. I can't mention it.
Ombi lako kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndiye Amiri Jeshi Mkuu na pia ndiye aliyemteua mkuu wa Jeshi la Magereza.
Asante. Kwanza namshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuliamini jeshi, kwa maana ya kutupatia viongozi ambao wanatuwezesha na sisi kufanya kazi katika mazingira ambayo yanastahili kuweza kupeleka nchi yetu mbele. Kwa hiyo natumaini ataendelea kutuamini na nawaomba tuendelee kutuamini ndani ya jeshi. Tupo wanawake ambao tunajielewa, tunajiweza, tunajiamini, tuko tayari kufanya kazi popote ambapo inaonelea kwamba tunatakiwa kufanya kazi.
Na mwisho kabisa, nini ombi lako kwa mkuu wa Jeshi la Magereza Kamishna Jenerali Jeremia Joram Katungu?
Afande wangu mimi namshukuru sana kwa kuendelea kuniamini mimi binafsi na wenzangu wengine, lakini ombi langu kuu ni kuweza kutuwezesha kuendelea kupata mafunzo, elimu sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi ili kutujengea uwezo mkubwa zaidi kuweza kuwakilisha jeshi na nchi kiujumla sehemu mbalimbali duniani.
Asante sana.
Asante.
Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Tena katika majukumu, nidhamu kwetu, nidhamu kwetu
Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
katika majukumu.
Kweli nidhamu kitu muhimu na kimsingi inatufaa katika shughuli zote.